Mwalimu Emery Paulo Mhondwa, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Ivumwe na mwenyekiti wa wakuu wa shule mkoa wa Mbeya. Shule za wazazi katika mkoa wa Mbeya ziko 14 na ziko shule 5 ambazo zina kidato cha 5 na cha 6 na shule 9 zina kidato cha kwanza hadi cha 4. Shule zote hizi zimeathirika hasa kutokana na kufungwa kwa shule kutokana na ugonjwa wa corona. Shule zetu hizi zipo kwa ajili ya kutoa huduma, sio shule za kutengeneza faida. Ada zetu sio kubwa na zinalipwa kwa awamu 4. Zinalipwa kwa awamu 4 ili kuwasaidia wale wananchi wenye uwezo mdogo kuweza kulipa na hatimaye kuweza kuwasomesha watoto wao mwaka mzima. Kwa hiyo ada zinalipwa kwa awamu 4. Wanalipa Januari, wanalipa April, wanalipa Julai na wanamalizia mwezi Septemba. Wakati shule zinafungwa mwezi Machi, wanafunzi walikuwa wanalipa ada kwa ajili ya miezi mitatu, Januari, Februari, Machi. Kwa hiyo ada ambayo ilitakiwa kulipwa nyingine ilitakiwa ilipwe mwezi wa 4, ambayo nayo ingekwenda Aprili, Mei na Juni. Sasa kutokana na kufunga kwa hiyo shule mwezi Machi, ina maana tumeshindwa kupata mapato ya kuendesha shule kwa mwezi Aprili, Mei na Juni, na hatimaye kuweza kukosa fedha za kuendeshea shule ikiwemo mishahara ya wafanyakazi. Sasa kipindi hiki chote cha mwezi Aprili, Mei hatukuwa na mishahara. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu kwa kuweza kufungua tena shule zetu na kuruhusu kidato cha 6 kuingia mashuleni. Na tunashukuru kwamba karibu wanafunzi wote wamefika. Lakini sasa hawa wanafunzi wa kidato cha 6 karibu wote walikuwa wameshalipa ada yao, maana ilikuwa maliza mwezi Machi. Na shule zingine zina wanafunzi 60, zingine zina wanafunzi 80. Kwa hiyo ni wanafunzi wachache ukilinganisha na idadi ya wafanyakazi ambao tunayo, kiasi kwamba hata kama wote wanaweza kulipa, hiyo fedha haitoshelezi hata mshahara wa mwezi mmoja. Kwa hiyo kipekee, maana hawa walimu walioko wanahitaji kufundisha, lakini hawezi kufundisha wakati miezi miwili mizima hawajapata mishahara. Kwa hiyo tunahitaji Umoja wa Wazazi na Chama cha Mapinduzi, na ikiwezekana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kipekee aweze kutuangalia wafanyakazi katika hizi shule za jumuiya, aweze kutoa angalau mshahara kidogo ili tupate nguvu ya kuwafundisha hawa vijana wa kidato cha 6 na hatimaye waweze kutoka na matokeo mazuri.
Naitwa Ali Shabani Ali, lakini maarufu wananiita Majeshi. Mimi ndio katibu wa Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kama alivyosema mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wazazi wa CCM mkoa wa Mbeya, hatua alizoamua kuzichukua na namna alivyokutana na wakuu wa shule. Lakini kubwa, anwani ya kikao inabebwa na corona. Tumekumbana na changamoto ya corona kama alivyosema mwenyekiti, sehemu kubwa imetuathiri. Lakini sisi kama chama hatuwezi tukataja zile athari moja kwa moja hadharani. Tumezitengenezea utaratibu, tutazifikisha mbele ya wakubwa. Lakini Umoja wa Wazazi sisi tumepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kusimamia shule, na mkoa wa Mbeya tuna shule 14. Sasa ukiacha tatizo la corona, tuna matatizo mengi, mengine ni ya kimfumo. Sasa haya yote tukiyajumlisha pale, kimekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kikao cha leo chini ya mwenyekiti wetu James Mwampondele, tumekusudia, tumedhamiria ni lazima changamoto zilizokuwa komavu ndani ya shule zetu za wazazi zifike kwa mwenye shule. Mwenye shule ni Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli na katibu wake Bashiru Ali Kakurwa. Wajue tunaona sasa inawezekana kuna bonde, kuna mto baina ya Umoja wa Wazazi mkoa wa Mbeya na taifa. Sisi tunalia, tunaziona changamoto, lakini hapa tumeona kuna tatizo. Kwa hiyo tunamuomba sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo baba yetu, ndiyo mwenye shule hizi, na katibu wake wasikie kwamba Mbeya tuna haja ya kuonana nao moja kwa moja bila uongozi wa taifa wa Umoja wa Wazazi katikati, kwa sababu kama ni kujua matatizo haya wameyajua. Sisi tusije tukawa wahanga au tukaubeba msalaba, maana sisi sio Yesu, hatujazaliwa Nazareti sisi, tukabeba msalaba ukatufia wa shule.
Kumbe mwenye shule yupo. Sasa tatizo ni nini? Mkuu wa nchi kujua mashule yake yana matatizo. Kwa hiyo tunaomba kupitia kikao cha leo, rais wa nchi hii, baba mwenye huruma, mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wanyonge, mtenda haki, mwadilifu, atuonee huruma kama alivyowaonea wa huruma wa Tanzania kuwaondoa kwenye hofu ya korona na maeneo mengine mbalimbali ambayo amepita. Atusaidie. Shule hizi ni za kwake na yeye ndiyo mwenye kauli ya mwisho, na mashule yanataka kufa na yeye yupo. Kama umoja wa wazazi tutashindwa kuendesha shule, basi ajue mwenye shule zake, atafute watu wengine wa kuziendesha. Sasa zisitufie sisi mkoani kwetu. Kwa hiyo tunaomba atusikie moja kwa moja leo kwamba tuna matatizo na tunaomba kuonana naye, kama sio yeye, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ili tumwambie matatizo na changamoto ziliomo ndani ya mashule. Lakini la kwanza, corona. Hizi ni shule zake kama zilivyo shule zingine za serikali.
Naitwa William Simwali, mwenyekiti jumuiya ya wazazi wilaya Mbeya vijijini. Mi kwanza nimpongeze mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya kwa kikao hiki ambacho kimeenda vizuri sana katika kujadili changamoto ambazo zinazikabili shule zetu. Lakini kubwa zaidi nampongeza sana rais wetu, maana kuruhusu tu watu tusikae tusifungiwe ndani. Alitumia maneno ya Mungu kutoka Warumi 8 mstari wa 31 ambayo anasema hakuna kitakachotushinda ikiwa Mungu yuko mbele yetu. Na naamini katika kuzikwamua shule zetu hizi, rais hatashindwa kabisa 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 kuzikwamua shule zetu hizi, kwa sababu kama amepambana na corona dunia nzima mpaka imenyosha mikono kwa kumshangaa msimamo mzuri alio nao ambao ameamini kwamba Mungu ndio mweza wa yote. Tunaendelea kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli azinusuru shule hizi, shule za jumuiya ya wazazi, shule ambazo zimekuwa zikitoa matokeo chanya, matokeo ambayo yanaandaa watu kuwa vijana ambao wameelimika ipasavyo. Tunaamini kilio chetu na kuwasaidia walimu wetu, shule zetu zitaenda mbele sana. Tunaomba alichukulie kama anavyochukua majukumu ya kuleta maji, kujenga hospitali za wilaya, kuleta barabara na kadhalika. Aone hili ni tatizo la taifa, hasa hasa kwa shule zetu 14 zilizoko mkoa wa Mbeya.
Kupitia kikao hiki tunaomba Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi waweze kuangalia hizi shule kwa sababu watumishi wameshindwa kupata mishahara. Lakini kwa msisitizo mkubwa tunaomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuziangalia hizi shule za wazazi kutokana na changamoto zilizojitokeza kutokana na janga la corona. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru wakuu wa shule, ninashukuru uongozi wa jumuiya mkoa wa Mbeya, na nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ambaye alifika katika kikao hiki na kututakia baraka za kikao hiki.